Alafu sasa yeye
Yeye akirusha anarusha kwa server.
anashusha kwa server.
Ndio.
Sasa alafu sasa yeye nakuja na hiyo original huko Bomas, lakini hiyo imeenda kwa Bomas.
Ndio.
Sasa uchunguzi ambao sisi tumefanya inaonyesha kwamba kulikuwa na servers nne.
Ndio.
Moja ilikuwa huko Uholanzi, Netherlands, kwa anga, yani in the sky, in the clouds.
Clouds. Ndio.
Moja ilikuwa huko Venezuela. Moja iko katika Anniversary Towers, IEBC.
IEBC.
Moja ilikuwa katika industrial area. Alafu Bomas ilikuwa iko portal pale ambayo kutoka kwa server inatumwa huko Bomas. Yale ambayo wataalamu wetu wamepata ya kwamba ile server ya Venezuela ndio ilikuwa inarusha matokeo kwa ile portal ya Bomas, na kule Venezuela ndio kulikuwa na mtu anaitwa Jose Camargo ambaye alikuwa anabadilisha matokeo pale, alafu yeye anarusha Bomas.
Ndio. Kamagwa.
Okay? Sasa unakumbuka, kwa hivyo yale matokeo ya Bomas ni tofauti na matokeo ambayo ilitoka kwa vituo vya kupiga kura
Vituo chini. Na hivyo ndio kura zako unaamini ziliibiwa.
iliibiwa.
Aha.
Sasa sitoshi, tulipoenda mahakamani, manake kwanza sisi walipotangaza haya, sisi wenyewe tulikuwa tunajua ya kwamba tulishinda, manake exit polls inaonyesha kwamba tulikuwa tumeshinda na 57% na against 42%.
Ndio. Ndio.
Opinion poll vile vile ilionyesha kwamba tulikuwa juu. Okay? Sasa sisi tulikuwa hatuna wasiwasi walipotangaza ile matokeo bandia pale, tukasema tutaenda mahakamani na kweli itatoka. Ndio tukaambia watu wetu wasiwe na wasiwasi. Tulipoenda mahakamani, utakumbuka mawakili wetu walikuwa